Leo nataka nikuelezee ule ushuhuda ambao nilikwambia kuhusu habari ya kile ambacho Bwana aliniambia kwamba nikifanya uzinzi navunja msalaba wa mbinguni. Amen. Nitavunja msalaba wa mbinguni. Amen. Na shetani akawa anapambania hapo. Amen. Hii kuna kitu cha kujifunza. Amen. Kuna kitu kikubwa sana utakiwa ujifunze ambacho nakueleza hapa. Amen. Hii ni vita na watu walikuja kanisani. Amen. Wengine wanapambana katika ulimwengu wa roho hivyo. Amen. Ili kuhakikisha hilo jambo linafanyika. Amen. Iko hivi. Nilikushuhudia ule ushuhuda wa Bukoba, mwanamke anayejigeuza nyoka, sawa? Ule ushuhuda ambao hatukuumaliza. Ulisikia wakati nakushuhudia, ulisikia wakati nakushuhudia ushuhuda. Amen. Kitu kilichofanyika katika ule ushuhuda, kitu kilichokuwepo katika ule ushuhuda ambacho naweza kuzungumza hapa nikaunganisha na hili, sawa, ili unielewe vizuri na uone makuu ya Mungu. Amen. Sawa. Unapofanya maombi, unapomuomba Mungu kila siku, yaani uhusiano wewe wako wewe na Mungu, unajenga nguzo kwenda mbinguni. Unajenga mnara kwenda mbinguni. Amen. Mnara wa usafi, mnara wa utakatifu, mnara mweupe. Kwa ule mnara unavyozidi kwenda juu, ndio wewe kwako wewe kuwasiliana na Mungu kunakuwa na ukaribu. Kama huna mnara, manake uhusiano yako na Mungu yanakuwa hayapo. Na kama ukifanya sana uovu, manake badala ya kujenga mnara mtakatifu unajenga mnara wa uovu. Kwa hapo huwezi kuonana na Mungu, utakuwa unaonana na shetani. Amen. Sasa basi, kipindi kile, sawa, nilikuwa nimejenga mnara huo kwa wa kawaida wa mzunguko, sawa, wa duara hivi, sawa, ulikuwa unakaribia mbinguni. Kipindi kile ulikuwa unakaribia mbinguni. Amen. Ndio maana nilikuwa nikikutazama, yani nilifika mahali nikikutazama hivi na kujua kila kitu chako, yani nakuelewa, yani kila kitu najua. Amen. Sasa hata sasa hivi kama maana yake roho yangu inafanya mawasiliano na wewe hivi. Hata mtu akizungumza, kama unaongea uongo wanajua, na mtu akinidanganya wao wanakuwa wanajua. Na kuna watu wengine wao wananipigia simu, yaani mtu anataka maombi lakini ni kwa uongo, huwa anakuwa anajua. Kwa hiyo unakuwa hivyo, sawa, mahusiano yako na Mungu yanazidi kuwa karibu. Amen. Sasa basi, kilichofanyika wakati ule kwa ule binti, sawa, kilichofanyika wakati ule, sawa, ule mnara wa kipindi kile, sawa, ulivunjwa. Ulifanya nini? Ulivunjwa, sawa, yani ulivunjwa. Ndio maana ile kesi ya kifo cha siku 5, kesi ilirudi tena kwa yule mwanamke. Kwa nini? Wakati nilikuwa naonyeshwa kila kitu, naambiwa, na nilikuwa na shingo ngumu, yani na roho ngumu. Kuwa na roho ngumu maana Mungu aliweka roho ya jiwe. Maana sio kawaida, sio kitu rahisi. Unapambana, unaona kusema unapambana, unasema mpaka kitaeleweka. Tutashindana, tutaelewana kati ya Mungu wangu na Mungu wako, itajulikana. Amen.
Kwa hiyo ni roho ngumu, ni roho ya ujasiri iliyopitiliza. Amen. Kwa hiyo lakini katika hayo unajifunza, unajua vitu vya rohoni na nini, vitu vingi sana nilijifunza hapo. Amen. Ule mnara ulivunjwa. Sawa? Na agano la, yani mtu akitaka kuvunja agano la Mungu na yeye ni kwenye uzinzi. Hapo ndipo agano huwa linavunjika. Sawa? Amen. Sawa. Hata Adam alifukuzwa kwa kile alichokifanya. Sawa? Kosa la Adam ni kufanya nini? Ni kuomba toba. Hakuomba toba, alianza kulalamika. Sawa? Lakini kosa kubwa lilikuwa nini? Ni uzinzi. Sawa? Kwa sababu ina maana shetani alijifanya kama mtu, sawa, akakutana na Hawa, akamdanganya, sawa, wakalala wote. Amen. Kwa hiyo na yeye alipokuja kuambiwa na akafanya hivyo, ikawa tayari ni kosa. Ina maana Mungu mwenyewe alikuwa anajua muda, wakati wake wa kufanya hivyo. Kwa ina maana kulikuwa kuna kusudi la Mungu ambalo lilikuwa limepangwa likavunjika. Kwa hiyo Mungu alipomuuliza, sawa, alipomuuliza umefanya nini, ni makusudi kwamba atubu, lakini yeye akaanza kulalamika. Amen. Angetubu Mungu angemsamehe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unanisikia? Kwa hiyo Bwana aliniambia ukifanya hivyo utavunja msalaba wa mbinguni. Na Adamu alipofanya kosa nilimfanya nini? Bwana aliniuliza hilo swali. Adamu alipofanya kosa nilimfanya nini? Umeelewa? Ndio maana Bwana aliniambia kuhusu Petrida kwamba arudishe upendo wake. Arudishe upendo wa kwanza, angalia alipoanguka ni wapi, afu arudishe upendo wa Mungu. Amen. Kwa sababu Mungu ndo alinituma kufanya nini? Kutoa huo ujumbe wa Gwajima na Mwakasege, alafu yeye akachukia. Umeona? Umeona? Kwa hiyo mimi sio na makosa, bali yeye ndo amefanya nini? Amefanya makosa. Umeona? Kwa sababu ni agizo la Mungu, wewe unakasirika, unachukia. Ni agizo la Mungu unachukia, ujumbe wa Mungu unauchukia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo toba ni muhimu sana kama kweli unampenda Mungu na unataka kuendelea kuwa na Mungu. Sawa. Lakini kuna mahali unafanya toba, lakini kuna mahali hauwezi ukafanya tena. Amen. Utakuwa kama vile unafanya mchezo. Amen. Yaani unafanya kama mazoea. Amen. Ndio anasema mwenye haki hata anguke mara saba atafanya nini? Atasimama. Bali mtenda dhambi akianguka anadidimia dhambini. Amen. Kwa hiyo Mungu atakusemea, atajua kwamba hichi kilisababishwa na nini na nini, na wewe umekubali. Na ukikubali utarudi kwenye nini? Kwenye kweli. Amen. Sasa basi, baada ya yale mambo kuwa yametokea kipindi kile, tukasimama, sawa. Kilichotokea maana yake toka kwa wakati ule tulirudisha tena, tulianza kujenga mnara upya. Na mnara ulikuwa ni wa pembe 4. Sawa. Tulikuwa tunaujenga, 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 unaujenga, unazidi kwenda mbinguni na mawasiliano na Mungu yanazidi kuongezeka mpaka tunapata tuzo. Maana yake mnara ulishafika mbinguni. Ulifika mbinguni. Wewe fikia, ndio siku nakwambia, nilipokaa kwenye maombi nikalia. Ghafla vimbunga, nikaona vimbunga ghafla vikasimama vikageuza mwelekeo kwa sababu ya maombi nilikuwa nikiyafanya. Muda huo vikageuza. Amen. Kwa hiyo na niko hapa, sawa, nafanya kile ambacho Mungu ameniagiza, ninafanya haraka, hasira ya Mungu inakuja. Kwa hiyo Mungu anasogeza muda mbele kwa sababu nipo, anajua kuna mtu wangu yupo. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo mnara ulikuwa umefika mpaka mbinguni. Umeona? Umefika mpaka mbinguni. Kwa hiyo shetani alikuwa anatafuta namna ya kuvunja, namna ya kubomoa. Maana tumefika hatua ya saba, tukaingia tena kwenye hatua saba zingine, ikawa imefika. Kwa hiyo na alikuwa anatafuta namna ya kuvunja. Umeona? Na mnara ndio ulikuwa mkubwa zaidi wa kwanza. Amen. Tuna vita ilikuwa ni kali, atafuta namna ya kuvunja. Sasa mnara ulishafika mbinguni, sawa? Na ni mkubwa, na ni mzuri wa thamani, alafu uje ubomoe huo mnara sasa. Yaani ushafika mbinguni, uje ubomoe. Ule wa kwanza ulikuwa hujafika, ulikuwa unakaribia, kwa hujafika. Sasa huu umeshafika mpaka mbinguni, alafu uje uvunje. Utakuwa yaani maana yake ni zamana kubwa umepewa mbinguni na duniani, utakuwa umeharibu kila kitu. Amen. Kwa sababu ya ujinga na uzembe. Amen. Hapa kutakuwa na msamaha tena. Amen. Kama ulivyosikia kwenye Ufunuo kwamba shetani atakanyaga patakatifu, sawa, mpaka mbinguni. Sawa. Umeona? Maovu ambayo shetani atayafanya wakati wa dhiki kuu, maana yake yatajenga mnara mpaka mbinguni. Ndio maana kuambiwa maovu atakanyaga patakatifu mpaka mbinguni. Sawa. Maana yake mnara, yale maovu yatakayofanyika na shetani kipindi cha dhiki kuu, yani kuua watu, kusesa watu na nini, yatakuwa yanamezidi. Kwa hiyo uovu, mnara wa uovu utakuwa unajengwa mpaka mbinguni. Watu wote, watu wale ambao watabakia, wale wa sita sita wanatesa watu, wanapiga watu wa Mungu, ina maana wote watakuwa wamejenga minara ya uovu mpaka wapi? Mbinguni. Kwa hiyo maana yake watakuwa wamekanyaga mpaka mbinguni, yani uovu wao mnafika mpaka mbinguni. Umeelewa? Kwa hiyo kitakachotokea sasa, umeona, ili kuondoa hayo, maana yake ndio hicho kitakachotokea kwamba malaika watashuka kuua wanadamu wote waliokuwa ulimwenguni. Ndio kuondoa hiyo minara yote ya uovu, kutoa uovu wote. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo ndipo shetani alikuwa anafanya, ananitafuta. Na niliambiwa hivyo kwa sababu gani sasa? Sawa? Kwa sababu kuna watu walikuwa wanatafuta kanisani. Amen, na nje ya kanisa. Ndio maana unaambiwa tulia ndani, tulia ndani, vita ni nyingi. Unatafutwa katika ulimwengu wa roho, unatafutwa kimwili, unatafutwa huku, unatafutwa kila mahali, kanisani unatafutwa. Kwa hiyo nawaambia usionane na mtu yote zaidi ya Jumamosi, kwa sababu kuna watakao kuja wanataka kwamba wanataka maombi, kumbe wanakuja kwa ajili hiyo. Umeelewa? Yaani vile mkiwa wawili unamuombea, amekuja tu amekuta uko peke yako unamuombea. Yaani anakuja kwa njia hiyo kukushika hivyo, kwa sababu akija siku ya ibada kuna watu na nini na nini, haiwezekani. Kwa nataka aje siku zingine za kawaida. Umeona? Kwa hiyo ndio kuna unakwepa mitego yote hiyo. Na mambo ya kudukua simu, mambo yote hayo Mungu alishanieleza kuwa makini na hii simu na simu yako unapoongea, kuongea ongea kwamba sijui sehemu fulani, sehemu fulani, sijui yani kama kuna vitu bwana tukutane sehemu fulani, au kuna hiki sehemu fulani nataka nifanye hivi sehemu fulani, nataka niende sehemu fulani, kuepuka kutajataja majina. Usiongeongee ukasema ukaongea ongea majina kwamba nataka niende Kariakoo, nataka niende sijui kesho naenda sijui wapi. Yote hayo nishaelekezwa kwamba hayo usiyafanye. Umeona kwamba simu ilikuwa inafuatiliwa na nilikuwa najua kwamba simu inafuatiliwa, ila mfuatiliaji nani ndio nilikuwa sijajua bado, mpaka Mungu alivyotuwezesha kupata hiyo namba. Amen.
Na unaona hapo kwamba inaonekana ni watu wawili wanafuatilia. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo na Bwana alikuwa ananiambia ukifanya hicho kitu, ukifanya huo uovu kizini, dunia nzima itajua, Tanzania nzima watajua. Unyakuo kafumaniwa leo, Unyakuo kakamatwa. Yani ukifanya, yani shetani amekutafuta, yani shetani ameshakutafuta muda mrefu amekukosa. Sasa akikupata, maana kwanza utakuwa umevunja mnara wa mbinguni ambao umeshafika mpaka mbinguni, utakuwa umevunja msalaba wa Yesu. Kwa hiyo kitakachotokea hapo, utadhalilishwa dunia nzima au nchi nzima, habari zitakuwa ni wewe. Amen. Umeelewa? Zinafanywaje? Inafanywaje? Yaani wanatafuta habari chafu. Kwa hizo zikipatikana zitawasaidia kuua kila kitu. Amen. Kwa sasa ndo wanatengeneza watu. Kwa na mtu anapokuja, wewe unadhani kwamba amekuja sijui umempata muumini, umelala naye, unadhani umempata, kumbe wewe ndo umepatikana. Kumbe yeye ndo alikuwa amekuja kwa ajili hiyo kukunasa. Amen. Kwa hiyo kuna binti alikuja kanisani. Sawa? Ukija kwa mema tutajua, ukija kwa shida tutajua, ukija kwa mabaya tutajua. Hapa naongelea kipengele kimoja tu, mengine nitayaongea baadaye. Yaani yale mambo mengine mengine mengine, vita na nini na nini nitaziongea wakati mwingine, ila naongea kipengele tu, sawa, cha kuzini, sawa. Sasa basi, alikuja binti mmoja, yaani nishapata taarifa yake, nilipata nikiwa Morogoro, na nilivyofika Dar, nilivyorudi Dar, nikapewa tena taarifa kwamba atakuja, kuna mgeni atakuja, binti muangalie. Kweli akaja, nikamwangalia, sema moyoni nikasema taarifa ninayo. Kaa naye pembeni pale, nikawa namsikiliza, akawa ananieleza shida yake, lakini wakati ananieleza alikuwa anang'ata-ng'ata vidole, anang'ata-ng'ata kucha, sawa, maana yake alikuwa tayari anatengeneza mazingira hayo, umeelewa? Na mimi taarifa nilikuwa nayo, umeelewa? Nikawa nishaji kile ambacho Mungu ameniambia ndio hicho hicho, umeona. Basi akaniambia bwana, ninaenda nyumbani mara moja nitarudi. Nikamwambia sawa, haina shida. Kumbe ilikuwa aje apaone alafu akajipange sasa. Amen. Yaani kuna kitu ambacho hauelewi, yaani ni kwamba hivi shetani ndo anajua mambo yote, yani mahali nilipo na nini ndo anajua, sawa. Ila wale watu wanaowatuma wanakuwa hawajui. Kwa hiyo wanapewa ramani, wanapewa direction kwamba nenda kwa mtu huyu, sawa, atakufikisha kwa huyo mchungaji. Yaani sasa aje kimwili apajue. Manake hiyo ni kwamba ametumwa kitu ambacho yeye hakuwa na mawazo nacho. Yaani kama wewe sasa hivi unaambiwa bwana kuna safari ya kwenda Tabora, lakini nenda Manzese, sawa, kwenye duka fulani kuna mtu mwejifanya unaongea shida yako, atakueleza mambo ya Tabora, ndio huyo ndo atakupeleka. Amen. Kama ushasikiaga wale watu kwamba ameenda kwa waganga kutafuta utajiri, alafu anaambiwa nenda nyumbani au si utakutana na mtu barabarani, sawa, atakusaidia shida yako, umeelewa? Alafu yule mtu ndo anampeleka labda kwa mganga mwingine mwenye anayejua namna na ile kazi anayohitaji, au ndo anaenda kumpa hizo pesa. Hivyo ndio kinachofanyika, sawa. Amen. Kwa hiyo sasa akaondoka. Alivyoondoka ndo akaenda kumtengeneza. Kwa hiyo Mungu akanifunulia mpaka alivyoenda, mpaka anavyotengenezwa. Mimi nimesimama na muangalia. Wakamtengeneza, Wakamuingizia kifaranga cha kuku sehemu za siri, sehemu ya haja kubwa na sehemu ya haja ndogo, sawa, kote wakamuingizia hivyo, umeona. Lakini kwenye haja kubwa alimuingizia afu akatoa, afu akaitumbukiza kwenye haja, kwenye sehemu za siri wakamuingizia, hakutoa. Umeona. Basi walipomaliza shughuli zao pale kumtengeneza, kumwandaa, alipotoka tu pale, mimi nikamkamata, nikachukua ile kuku, nikashika, nikamvuta hivi. Maana ilikuwa kana kamguu kananing'inia. Na hiyo ni mambo ya Mungu tu, vitu vya namna hiyo, ili kufanya, ili uweze kufanya kazi yako. Amen. Kwa hiyo nikakamata kale kamguu, nikakavuta, nikakatoa, nikakatupa. Umeona? Sawa? Na hiyo unaona ni kuku, sio kuku. Maana yake ni jini ilikuwa imewekwa. Lengo la kufanya hivyo ilikuwa ni nini? Walikuwa ndio wametengeneza hivyo, sawa? Ili utakapofanya hivyo, kitakachotokea mtanasiana. Sawa? Kama wale watu ambao mnaona kwenye ma TV wameng'ang'aniana wale, ndio uchawi uliokuwa unatengenezwa hapo. Sawa? Kwa ajili ya kufanya hivyo. Yaani nabii ameng'ang'ania, sawa, kwa mwanamke. Kwa hiyo habari ingesambaa Tanzania nzima. Umeelewa? Kitu ambacho kingetokea na huyo binti angekufa. Sawa? Yaani mimi nimevunja ndio agano, sawa? Maana na huyo binti angefanya nini? Angekufa. Yaani angefia kwenye mwili. Kwa sababu saa alikuwa ametengenezwa. Kwa hiyo mimi na nguvu ya Mungu, kwa hiyo ile sumu yake yeye na yale yaliyosababishwa, maana yake lazima angekufa. Sawa? Umeelewa? Ili kuniingiza, yani kuendelea kuniingiza kwenye nini? Kwenye shida. Na ile nguvu ya Mungu nilionayo. Amen. Kwa hiyo mimi ningekuwa mzima, lakini kila kitu ningekuwa kifanya nini kimeshaishia hapo. Yaani nimeshavunja kila kitu. Nimeshaharibu kila kitu. Kila kitu kingeishia hapo. Amen. Lakini haya yote tunayaona, tunaelekezwa, tunayaruka, tunayakwepa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umeona? Umeona mitego ilivyokuwa inategwa? Wengine wanakuja katika ulimwengu wa roho kupambana kwa ajili, yaani wanakuja kupambania hilo hilo ili waje walifanikishe, walifanye. Amen. Wakati mwingine anakuja mpaka yule wa Bukoba, yule binti wa kwanza yule. Sawa? Anakuja mpaka yule. Umeona? Na Mungu akaniambia akija usiku katika ulimwengu wa roho, akikujia yule binti wa Bukoba alikuwa anajipindua pindua, anajigeuza geuza nyoka ule pepo. Bwana akaniambia akija usiku tena akikujia. Umeona? Kumbe wakati Bwana ananiambia hivyo, maana yake atanijia. Sawa. Akaniambia akija usiku akikujia. Maana kuna wakati fulani alikuwa amepotea kabisa. Umeona? Sasa wakati wameanza tena hiyo mission hiyo, akawa anakuja. Umeona? Kuja naye kupambana. Maana sasa alishaweza mwanzo, kwa hiyo anajua kwamba ataweza tena. Kwa hiyo anakuja tena kupambana. Umeona? Kwa hiyo akaniambia akija mwambie hivi, acha aache kukufuatilia. Kitakacho, yaani mwambie tu hivyo kwamba unachokifanya ninakijua, sawa, na usirudie kunifuatilia. Usije kunifuatilia. Iwe mwanzo na mwisho kunifuatilia. Yaani mwambie hivyo. Na kama utakuwa mbishi ukaendelea kunifuatilia, Kitakachokuta utajua mwenyewe. Nikaambiwa nimwambie hivyo. Nitafute simu, nitafute watu wanaomjua au mahali alipo, wamwambie au nimwambie kwa simu, huko kwa anakonijia huko, nimwambie hivyo basi. Na kweli akaja nikamwambia, wakawa wameshindwa hivyo. Kwa hiyo hata wakati wa mwisho huu, wakati sisi tumeambiwa tusubiri tu tutulie, kumbe kuna mambo mengine yanaendelea mbinguni, maandalizi yanaendelea mbinguni, sisi hatujui. Sawa? Na shetani anakazana kupambana. Ameona ameshindwa, ameshindwa kabisa, akasema tuue kabisa. Kwa sababu Mungu ni wa Mungu walio hai, sio walio wafu. Kwa kama ukifa kabla ya tukio, maana yake wewe unakuwa tena ni mfu, sio hai tena. Kwa hiyo unakuwa haina maana tena kwako. Kwa hiyo ndio alitaka kupambania hapo. Amen. Kwa hiyo watumishi ambao wanafanya hayo mambo, Mungu alishawaacha wao kufanya kuzini, wanaona ni kawaida. Umeona? Kumbe Mungu alishawaacha, mwisho wa siku wanaona nguvu za Mungu hazionekani, wanaamua kutumia nini? Uchawi, waonekane bado wana Mungu au wako na Mungu. Nakwambia hivi, kama unajua mchungaji wako, nabii, mtume, si nani, anazini ovyo na waumini, ujue hakuna upako wa Mungu hapo, hakuna upako wa Roho Mtakatifu, ni upako wa mashetani ndio unaendelea hapo. Amen. Hakuna upako wa Mungu tena hapo. Yaani nabii wako anakunywa bia tu kawaida, anazini, leo kachukua muumini huyu, kesho kachukua muumini huyu, kesho, na eti unaona muujiza kanisani, pokea upako, pokea magari, watu wanashuhudia. Ndugu yangu, hapo hakuna Mungu. Hapo hakuna Mungu, kimbia. Mungu hayupo. Kwa hiyo hizo ni nguvu za giza ndio zinatumika hapo. Amen. Umesikia watu wamekushuhudia kwamba huyu mtu anafanya hivi na hivi, toka. Amen. Unasema mbona anazini na anafanya muujiza watu wanapona? Sio muujiza wa Mungu. Shetani anafanya muujiza kama hujui.